Mheshimiwa Mkuu wa Mkoa, asalamu alaykum.
Salama salama.
Habari yako?
Nzuri.
Mbona leo umevalia kikamanda? Hii ina ishara gani?
Of course ni kuhakikisha kwamba nahakikishia watu kwamba ulinzi na usalama, kama mwenyekiti nimevaa hivi, maanake nataka kuhakikishia watu wangu usalama wa nchi uko vizuri na mambo yanakwenda vizuri.
Hebu tuambie Mheshimiwa Rais, tunakwenda kumpa dhamana kwa mara nyingine tena. Na leo anachukua fomu yake kwenda kugombea rais. Una lipi la kuambia wananchi lakini wanachama kwa ujumla?
Nataka niseme kwa sababu mimi sio msemaji wa chama actually, lakini nataka niseme aspect ya mkoa na nchi kama serikali. Kiongozi tunaenda kumpa dhamana nyingine, kwa maana kwamba dhamana hii tunaenda kumpa mwenyewe, ameshaahidi mwenyewe, ameonyesha kwa vitendo. Nadhani sasa hivi wajibu wetu leo, wananchi mlipoona wamejitokeza kwa wingi, ni kwenda sasa kuonyesha ile imani yao kwake. Ni dhahiri kwamba ni kwamba tunakwenda kipindi cha pili cha Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi, anakwenda kuchukua sasa kuomba ridhaa, kuchukua tiketi hiyo kwa ajili ya kuomba ridhaa kwa wananchi. Ni dhahiri kwamba watu wanasema muungwana ni vitendo, ameonyesha vitendo, bila shaka ndio maana unaiona hii reflection iliyopo. Kwa hiyo sisi kwetu ni kuhakikisha ile ile kauli mbiu ambayo yeye ameendelea kuishi nayo. Leo amekuja kuchukua fomu, kwa maana kwamba tunakwenda kwa furaha na amani lakini sote tunafahamu kwamba kwenda kuchukua fomu kwake na umati huu uliokusanyika, zile kauli mbiu zake za amani, utulivu, upendo, mshikamano, ndio maendeleo yanapatikana. Na maendeleo ndani ya miaka 5 wote tumekuwa mashuhuda, sina haja ya kuyasema. Ni dhahiri kwamba hichi kitendo cha kusindikizwa na umati huu kama ni uwakilishi wa Zanzibar kuja kuchukua fomu hapa, ni dhahiri kwamba hii ni imani walio nayo kutoka kwenye sakafu za mioyo yao. Lakini tumeanza kuona jana mabodaboda, wajasiriamali, kina mama, makundi maalumu jana yanamchangia hela Mheshimiwa Rais kwenda kuchukua fomu hii. Haya ni mapenzi makubwa, ni imani kubwa kuonyesha vikundi mbalimbali, wavuvi, sijui wajasiriamali, kina mama, watu wenye ulemavu, watu mbalimbali, mabodaboda hao, mabajaji, watu wa teksi, kila aina ya kaliba katika shughuli za kimaendeleo ya kijamii underground kabisa. Unaona kabisa kwamba hii ni imani wamemchangia Mheshimiwa Rais Dr. Hussein Ali Mwinyi kwamba hatutaki utoe shilingi yako mfukoni, sisi tunakupeleka. Ndiyo message hii leo. Kwa hiyo mimi nataka niseme langu moja tu, nikiwa kama mwenyekiti wa kamati ya usalama, kwamba kuhakikisha wakati anaenda kuchukua fomu kiongozi wetu, basi amani na utulivu itawale. Lakini sio wakati huu tu, tumeahidi kabisa kwamba kabla ya uchaguzi, wakati wa uchaguzi na baada, amani itaendelea kutawala ndani ya mkoa wetu na Zanzibar kwa ujumla. Na ninasema kwa Zanzibar nikichukua on behalf ya wakuu wa mikoa wenzangu na mimi ndo mwenyekiti wao. Tumedhamiria na tumekusudia kwamba hatutaruhusu hata kidogo kuona kuna mtu anaashiria uvunjifu wa amani wakati wa zoezi hili. Tukumbuke tuna maisha baada ya uchaguzi wetu huu. Ili maisha yaendelee, ili maendeleo yakuwe zaidi, ni lazima amani iendelee kutawala. Nawashukuru nyote.
Usisahau kusubscribe, kulike, kucomment na kushare. Mshindo TV.